Kama una historia yoyote ya mimba yako kutoka au kuharibika, mwanamke unatakiwa ujichunguze haya mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo linaweza likawa linapelekea mimba yako kutoka ni kwamba ikitokea kwamba ulibeba ile mimba au ujauzito ukiwa na changamoto kwenye mfumo wako wa uzazi. Hapa ninazungumzia changamoto za maambukizi kwenye via vyako vya uzazi. Lakini pia jambo la pili, ikitokea kwamba ulibeba ujauzito ukiwa na changamoto za mvurugiko wa homoni au hormonal imbalance, inaweza ikapelekea mimba kuweza kuharibika kabla ya kuweza kutimiza miezi 9. Hapa ninazungumzia ule upungufu wa homoni ya progesterone kwa mwanamke. Lakini pia inaweza ikatokea mimba kuharibika ikiwa kile kiumbe kilichokuwa kimetungishwa kilikuwa kina matatizo ya kimaumbile au wakati mwingine kikawa na matatizo katika utungishaji wa mimba, ndio sababu ya mimba kuharibika. Kama wewe ni mwanamke ambaye unakutana na changamoto ya mimba zako nyingi zinaharibika na haujajua ipi sababu ambayo inapelekea mimba zako kuharibika, basi jua kati ya hizo sababu juu mojawapo inaweza ikawa ni chanzo cha kupelekea mimba zako kuharibika. Kitu ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba baada ya mimba kuharibika, unatakiwa ujipe muda walau ujipe miezi 3 mpaka miezi 6 ndio ufikirie kuweza kubeba ujauzito kwa mara nyingine. Ukiona video hii imekupendeza, unaweza ukashare pia kwa ajili ya wanawake wengine waweze kujifunza.